Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
Kwa majina naitwa Upendo Nyauhenga, ni mwenyeji wa Njombe, nimemaliza chuo kikuu Dodoma. Ujasiriamali huu nilianza mwaka 2019, ndo nilikuwa serious kabisa. Lakini kabla nilianza, yani nilikuwa natengeneza kwa ajili tu ya matumizi yangu nyumbani, unaona. Kwa hiyo ilikuwa 2017 mwishoni ambapo niliona mtandaoni Facebook mtu ameposti kitu kwamba anatengeneza tea masala ambayo ina mchanganyiko wa mbegu ya parachichi na vitu vingine. Nikasema hii kitu kumbe inawezekana, kwa nini niwe nakunywa majani? Nikaenda mjini nikanunua mbegu za parachichi kama kilo 2, nikanunua vitu vingine kidogo kidogo. Nikarudi nyumbani nikatengeneza tea masala, wakaonja, wakafurahia. Mamangu akasema hivi, kwa nini usifunge ili watu wengine wa nini niende nao kazini ili nipate wateja. Nikafunga kwenye vikaratasi, ambavyo mnafahamu vikaratasi vile vya karanga. Nikafunga vikaratasi vile, nikapata kama vikaratasi 10 na akaenda navyo kazini. Kweli walivyotumia wakavipenda kweli yani, unaona. Kuna mtu akasema hivi, mwambie wewe binti yako anitengenezee makopo kama 5. Sasa nikasema kumbe hii ni biashara kabisa naweza kufanya. Unaona? Hivyo na ndugu zangu wa Arusha nataka niwapelekee hivi viungo. Nikaenda tena sokoni nikanunua tena, nikaongeza idadi. Nikanunua kama nusu debe ya mbegu za parachichi na vitu vingine. Kwa sababu hata ukiangalia mfano huo mdalasini nilikuwa nanunua kwenye kikopo kama hiki. Nanunua kwenye kikopo afu ndo nakuja kuchanganya. Nikatengeneza, nikampakia vile vitu. Changamoto ilikuwa makopo sasa. Ikabidi niende hospitali kuomba makopo ya kufungia vile viungo. Nikafunga yale viungo vyangu nikampa, akaondoka navyo. Na huku bado nikaendelea kuuza kidogo kidogo, yani licha kwamba ndio hivyo nafunga kwenye makopo ya nini? Ya dawa. Basi nikaendelea hivyo nafunga. Ikaibuka changamoto nyingine kwamba watu wanapenda bidhaa lakini sasa kila akiona ile kopo anasema mbona kama dawa, unaona? Ikabidi nitafute vikopo nikaanza kupaki sasa kwenye vikopo. Nashukuru Mungu biashara iliendelea hivyo hivyo taratibu. Ikafika mwaka 2018 mwezi wa 12, ilikuwa Christmas nadhani. Nikawa nimepika pilau, nikaona pilau ni baya, yani kama umekula, yani kama kile kiungo kilikuwa sio kizuri kabisa. Sasa nikajiuliza sasa hivi vitu mimi nashindwa kutengeneza. Unaona? Nikawa naingia mtandaoni nasoma lakini sipati sasa nitapataje zile ratio za kutengeneza hicho kiungo cha pilau. Unaona? Nasoma tu kwamba unatia 1 2 3 lakini sasa unashindwa kuelewa sasa je, unaweka kwa ratio ipi? Unaona? Basi nikasema lakini lazima nitengeneze. Yaani nitengeneze kitu ambacho kitakuwa kizuri. Unaona? Kuna dadangu mmoja yupo Singida. Nikamuuliza, kuna kipindi hapo nyuma alikuwa anatuletea viungo. Nikamuuliza hivi yule aliyekuwa anatutengenezea viungo hawezi kunifundisha? Akasema ngoja nikupe namba yake uongee naye tu, labda mtaongea mtafikia mwafaka. Basi nikaongea naye. Akasema mimi naweza kukufundisha, nitakupa ratio ya kutengeneza hivi viungo lakini kwa malipo. Nikamwambia wala hamna shida. Unaona? Akasema basi kama una muda njoo Dar es Salaam nikufundishe. Kwa hiyo nilifunga safari, ilikuwa mwezi wa pili 2019. Nikaenda, akanifundisha kweli, akanipeleka hadi sokoni, kila kitu akanisaidia. Akaniongezea na vitu vingine nje ya hiyo pilau masala.
Nikaongeza na mchuzi, soya, akanielekeza jinsi ya kuvitengeneza, kupaki kila kitu. Naona, nikarudi Njombe sasa ndo nikaanza sasa kama biashara. Kwa hiyo sasa chai ile nilienda nayo ile ile ya kuweka mbegu ya parachichi. Licha kwamba kule nilifundishwa ya vitu vingine ni karafuu, mdalasini, pilipili manga, tangawizi na mdalasini. Lakini yeye nikasema mimi ngoja niendelee nayo hii yenye mbegu ya parachichi kwa sababu watu wameshaizoea. Kwa hivyo vitu nikaendelea kuvitengeneza hapa hapa nyumbani sasa naendelea kutengeneza. Baadaye nikasema hivi ngoja nikaongeze ujuzi, nikaenda SIDO kusoma. Naona ilikuwa kipindi sasa hapo tayari 2020 nadhani. Kipindi cha corona kile. Nikaenda SIDO nikasoma, nikapata cheti. Nilipopata cheti. Kwa hiyo yani lengo langu nifike mbali, sio niishie hapa. Kwa hiyo ndio maana nahangaika huku na huku na huku ili nipate ujuzi niupate na yani hata biashara iendelee. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, yani mpaka saa hizi ndio nimefika hapa.
Una viungo vya aina ngapi ambavyo unavizalisha hapa sasa?
Hapa tuna viungo, kuna pilau masala, kuna mchuzi mixi, kuna tea masala kwa ajili ya chai. Alafu kuna tangawizi peke yake, kuna mdalasini peke yake, kuna iliki peke yake, kuna pilipili manga, kuna binzari manjano peke yake. Alafu kuna soya drink, kuna uwatu, kuna karafuu, kuna unga wa mbegu za maboga na unga wa lishe pia tunatengeneza.
Mwitikio wa wateja labda ukoje kwenye bidhaa hizo unazozitengeneza, hasa hii inayotengenezwa amini unga unaotengenezwa kwa mbegu za parachichi, mwitikio ukoje?
Mwitikio ni mzuri. Ya sio toka, yani kwa sababu mimi naangalia biashara yangu inaenda vipi. Unaona, ninavyoona mzunguko wa biashara unaenda haraka basi najua kwamba mwitikio ni mzuri. Kwa hiyo licha ya kwamba ndio hivyo Njombe yetu ile hatupendi vitu vya Njombe. Unaona? Mtu akishasema tu cha Njombe hakiamini. Kwanza haamini kwamba wana Njombe tunajua viungo. Unaona? Akisikia Zanzibar, Tanga, Morogoro, Dar ndo anasema hivi ndo viungo. Unaona? Kwa hiyo bado sio mzuri sana. Sema labda kwa sababu bado sijajitangaza kimasoko kivile. Mimi natumia tu Instagram na Facebook kujitangaza. Unaona? Sina njia nyingine. Zaidi zaidi labda kutembeza tu mtaani kwamba unatembeza mtu kwa mtu kuuza. Lakini yani kwa nilipofikia mwitikio naona watu wanazidi kunanili.
Umeshafanikiwa labda kushiriki kwenye maonyesho mbalimbali, kwa sababu wajasiriamali kama nyinyi mara nyingi fursa kubwa huwa ni kwenye maonyesho.
Maonyesho mfano kwa hapa Njombe. Ni mara moja tu ilikuwa mle nanili wapi Turbo. Ni mara moja. Lakini pia sema kuna kipindi ilitokea ile sijui ilikuwa maonyesho ya kitaifa yalifanyika kule njia ya kwenda Lunyani. Kiukweli mimi sikupata taarifa. Sielewi yani sijui labda kwa sababu nashinda mbali. Sikupata taarifa yoyote. Nilishangaa tu nasikia kuna maonyesho. Naona watu tayari wapo, nilisikia sijui siku ya tatu. Kwa hiyo nikashindwa hata kunanili licha kwamba nilitamani nishiriki lakini ndio hivyo yani.
Umeshafanikiwa kupata soko la nje au na mawakala nje ya Njombe, mikoa mingine, hususan majiji kama Dar es Salaam, Mbeya, Dodoma, Mwanza, labda Arusha?
Kwa kweli viungo vyangu mimi yani wakala ambaye wapo kama watatu ni Makambako ndo nauza hapa hapa Njombe, baadhi ya maduka wanachukua, alafu kuna Mbeya, alafu na Singida. Mfano sehemu zingine ni watu tu mtu anakupigia, naomba basi niagizie, unaona hivyo, lakini kusema kwamba kuwa na mawakala bado. Isitoshe bado sija, maana lengo langu saizi ni kunani TBS. Unaona? Maana hiyo ndo itanipa uhuru wa mimi kusambaza vitu vyangu. Ndo ambacho nahangaikia saizi. Unaona? Kwa sababu nishawaita TBS wakaja. Mara kwanza mimi nilikuwa nafanyia natengenezea ndani, wakasema huku ndani sio sehemu nzuri ya kufanyia.
Tafuta sehemu nyingine, unaona? Kwa hiyo akanipa vitu viwili vya kuandaa. Niandae eneo la uzalishaji na pia niwe na mashine, unaona? Kwa hiyo mimi kwa taratibu, kwa sababu najikongoja kwa sasa ndio hivyo, nikasema ngoja niandae kwanza kaeneo tu kadogo kwa saizi, kwa sababu ndio kulingana na mtaji wangu. Hapo baadaye nitafika mbali, naamini sitakuwa hapa. Naona nitafute na mashine ili niwaite tena TBS waje waseme yao, then ili niweze kupata nini ile nembo, kwa sababu naamini hiyo ndio itanisaidia zaidi kuweza kusambaza, yani hata yani nakuwa na uhuru na bidhaa yangu, unaona, wakishaikagua wajue kwamba kweli ina viwango wanavyovitaka wao, hapo naamini kweli nitafika mbali, unaona.
Umeanza uzalishaji 2017 bila shaka.
Yaani ile 2017 ilikuwa ni kwa ajili ya matumizi tu ya nyumbani, unaona, lakini kuwa serious katika business kabisa hiyo ni 2019, unaona, ambapo tayari nienda kupata mtu alinisaidia mafunzo jinsi ya kupaki kila kitu, labeling, yani ndo alinisaidia akanifundisha. Kwa hiyo 2019 ndo nilianza ile sasa kutengeneza bidhaa zote. Naam.
Unakumbana na changamoto yote ya mtaji?
Changamoto zipo.
Na ungetamani labda kama ikitokea nafasi ya kupata mkopo au mtu kushirikiana na wewe, uko tayari?
Changamoto mkopo ndio. Yaani changamoto zipo kwa sababu mfano kama saizi nahitaji kuwa na mashine ya kutengenezea hivi vitu, kwa sababu huwa naenda kusagia mbali. Mashine za kawaida hivi vitu hazisagi, unaona. Kwa hiyo nahitaji kuwa na mashine ya kusagia hiyo nanili hivi vitu na unga wa lishe, kwa sababu mashine inayosaga viungo na lishe ni vitu viwili tofauti, ni mashine tofauti, cheke cheke zile ni tofauti. Kwa hiyo lazima niwe na mashine, alafu pia hata niwe na eneo la uzalishaji kubwa. Lakini kabla ya yote lazima nipate kwanza masoko. Huwezi kwanza kusema unazalisha, unazalisha alafu masoko hamna. Kwa hiyo cha kwanza mimi kwanza ni masoko. Unaona, masoko ndo yatanisaidia mimi, je, nitazalisha kiasi gani kwa wingi gani, yani ndo hivyo, lakini mtaji kwa kweli nauhitaji.
SIDO amekusaidia kwa kiasi gani?
SIDO. SIDO kuna mafunzo nilipata kwanza. Unaona? Kuna mafunzo nilipata kwa sababu wenyewe wanaelekeza, mfano upande wa unga wa lishe, wanakuelekeza kila kitu, mfano labda mahindi, yani kuna vitu havihitaji unyevu sana, unaona. Umeshangaa mtu mwingine umepaki kitu kimeganda, unaona. Kwa hiyo kule mnafundishwa kwamba hiki kitu kinatakiwa kiwe hivi na hivi na hivi, unaona. Kwamba labda mahindi jitahidi yawe yamekauka sana, yasiwe na nani, kuna hiyo wanaita sumu kuvu kwenye mahindi. Kwa hiyo yale ukishaona yale lazima uwatoe, ile ni sumu kwa binadamu. Tofauti na mwingine anaweza kasaga tu kasaga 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 anavyoweza yeye, au karanga kuweka kwenye lishe, unaona tayari ile inatengeneza muda mwingine sumu, unaona. Maana mtu anaweza akatia tu akatia vitu hivi na hivi na hivi, kumbe pale anatengeneza sumu, sio kwamba anatengeneza nini. Na pia uwiano wa vitu kutia, maana unaweza ukatia, unaweka mchele, mahindi, sijui ngano, vyote ni wanga, unaona. Ile sio lishe sasa pale. Lishe inahitaji kuwa na protini, wanga kidogo, yani yale makundi ya vyakula yawepo mle ndani, unaona, ndio tunasema lishe. Ili hata kama ni mgonjwa au mtoto au ni mtu yoyote atakapotumia apate afya, sio mradi ameshiba.
Kwa mtazamo wako unafikiri kwa nini mtazamo wa matumizi ya viungo uko chini hasa kwa mkoa wa Njombe na mkoa ambao unatajwa kuongoza kuwa na watoto wenye utapiamlo, udumavu?
Yaani mi naona wengi sana hawana ile, yani mfano upande wa lishe tuseme, watu wengi wamebezi kwenye biashara. Hata katika hali ya kawaida unashangaa mtu labda anafuga kuku, unaona, mayai anauza, mle ndani hawali, unaona, anafuga ng'ombe, vile vitu yani yeye hatumii, unaona, anauza kwa ajili ya biashara, unaona. Maana mimi niona kuna siku ya maonyesho, kuna siku ya maonyesho wanatengeneza mbegu hizi za kuna sehemu walikuwa wanatengeneza mbegu za maboga, vitu yani vitu ni vitu asili, unaona. Lakini sasa ukiangalia Njombe yetu hii mbegu za maboga zipo nyingi, Alafu unashangaa sasa watu wanaumwa sijui miguu, maana nasema mbegu za maboga zina sijui madini ambayo yanasaidia yaani miguu kutokuuma. Unaona? Kwa hiyo unajikuta sasa vitu tunavyo, lakini si wenyewe kuvitumia, hatuvitumii kabisa yani. Tupo kibiashara, unaona? Kwa hiyo sijajua labda ndio ile unajua mtu unavozaliwa unakuwa hivyo basi ndo unaendelea hivyo hivyo, unaona? Kama mimi nimezaliwa nakunywa chai ya majani, basi ndo hiyo hiyo, yani sitaweza kubadilika kwamba kutumia kitu kingine, unaona? Lakini ushangaa mikoa yetu, mikoa mingine huko, mfano Dar es Salaam, majani hawatumii. Mtu anakuwa na mchaichai wake nje hapo, ana majani ya labda ya mapera, sijui majani ya maparachichi, yani ndio chai yake inatiwa vile vitu. Unaona? Kwa hiyo unapokunywa, sio kwamba unakunywa kama kiburudisho, lakini kumbe pale kuna kitu kinafanyika ndani ya mwili wako. Unaona? Lakini sasa sisi tumeshaweka asili, chai inatiwa majani tu. Unaona? Hamna tangawizi hata kidogo, hamna nini, hiyo kitu haipo. Unaona? Kwa hiyo ndo yani ndo tupo hivyo, ndo maana tunavyosema kwa mfano upande wa biashara, mtu akishaona kimetengenezwa wapi? Njombe. Basi. Anasema mimi cha Njombe hamna. Mimi nataka cha sehemu fulani. Unaona? Kwa hiyo basi hivyo hivyo naamini siku labda wataelewa, unaona? Watafika tu wapo ambao saizi wanauelewa kabisa. Mwingine anaweza labda kiungo cha chai kimeisha, anakuambia kesho asubuhi sina hata kiungo cha chai. Anatuma hata bodaboda aje achukue. Unaona? Kwa hiyo tayari kashaona ubora wa kile kitu. Hata ukinywa mwingine, yani kunywa chai ya kawaida saizi hawezi. Unaona? Anaona kabisa yani kuna kitu ana miss kwa muda ule.
Na una viungo gani vya mboga, labda nyama hivi, mboga majani?
Nyama hapa kuna mchuzi mix. Hii mchuzi mix ambayo humu ndani kuna watu, kuna haradali, kuna binzari, kuna mdalasini, kuna tangawizi, kuna pilipili manga, kuna giligani na iliki. Kwa hiyo hiki hapa unatia kwenye nyama, unatia kwenye maharage, unatia kwenye mboga majani, mwingine anatia hata nyama kama unataka kuikaanga, unatia then unaikaanga. Kwa hiyo inaleta ladha nzuri, mboga inakuwa nzuri kwa kweli.
Sawa, inawezekana Watanzania wanakusikia. Watanzania wanakusikiliza sasa hivi pengine wangetamani kujua wanaweza kukufikiaje, kwa sababu ni viungo ambavyo vina umuhimu kwa matumizi ya kila siku ya maisha ya binadamu. Pengine unaweza kutoa mawasiliano yako, namna gani wanaweza kukufikia?
Okay. Kwa sasa napatikana sokoni Njombe mjini, soko kuu, meza 357. Lakini pia kwa hapa pa Njombe kuna baadhi ya maduka bidhaa zangu zipo. Mfano kuna duka la Dula anauza viungo pia pale vinapatikana. Kuna Mama Jeli anatengeneza keki pale unaweza ukapata. Sokoni mle ndani pia kuna baadhi ya maduka watu wameshachukua bidhaa zangu wanauza. Sehemu nyingi yani kwa hapa Njombe. Maana ukiuliza tu Shaggy Food, nataka labda pilau ya Shaggy Food, mtu anaelewa kwamba ni kitu fulani. Na pia unaweza kunipata kwa mawasiliano kama mtu anahitaji yupo mbali kwa 0764641476 au 06523201.